Tunataka uonekane nao. Hauwezi kuwa na moto wote alimadamu kwenye ibada zako haujaanza kuchochea pistoni zikaonekana zinachanganya moto.
Naam.
Lazima tuone kwanza hapa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Alimadamu wewe utakuwa unafanya ibada, mtumishi anasema kama mwathirika wa virusi vya ukimwi vya kushauriwa, wahi kwenye ibada mpendwa, wewe hauonekani kwenye moto fulani, kwenye morali ya hizo ibada, eti kwa sababu kuna kamfungo fulani labda kama saa 12 na maji tunakuruhusu unywe, halafu hatukuoni kwenye moto fulani wa kumuitia Bwana mpaka unahakikisha Bwana anaitwa kweli kweli, basi wewe jua huo moto mwingine wote tunaojadili ukauwashe, hautakuja kuwasha.
Naam. Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwisho yote wewe kuweza kwenda kuwasha moto mahali fulani inategemea umewashaje moto mahali pa ibada.
Mm.
Hapo unapowasha moto fulani, unao kuna nguvu zinakufunika. Zile nguvu ukienda kutoka nazo mahali, zile ndio ukiwasha moto kidogo unaweza kuona zile frequency zinakamata zile, halafu unaanza kutirika na jipanga yenyewe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mgodi na chimbo la sisi kutafuta nguvu tuliyotakiwa kuonekana nayo kwenye jamii, kutafuta ule mshindo tuliotakiwa kuonekana nao ni hapa ibadani. Hapa haitakiwi uangalie tuko ngapi. Haitakiwi uangalie tuko ngapi. Hapa inatakiwa uangalie niko mimi natafuta nini. Haijalishi jirani yangu anaombaje, haijalishi jirani yangu anaonaje, lakini mimi ndani ya ufahamu wangu ninaona nini ndani ya hili jina naloliita. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nikwambie tu kwamba maisha daima wewe ni vile unavyotaka kuwa.
Naam.
Na nishagundua kwamba kwa mfano mwanadamu ukimtengenezea mazingira ambayo yatambana na yatakuwa yakimpika, huyu mwanadamu anakuwa. Mzee alivyosema kwamba nadhani ni Pastor Mongosi alikuwa na shauri, kama hujaenda mtaani mtafute mtu ambaye amewahi kwenda. Sasa nilikuwa nacheka kwa sababu kuna wakati mlikuwa mnaenda mtaani, unawasha moto, unawasha, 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 unawasha. Sasa mtu anaitikia amen, amen, baadaye anashangaa sio muda. Sasa ngoja nimpe na mwenzangu aongee mawili matatu na yeye jinsi.